Kwanza niseme kitu kimoja, mwanamuziki mkubwa Tanzania ni mmoja tu, Diamond Platnumz Simba, na mpinzani wake ni mmoja tu, yeo basi, wengine wote ni kama mimi. Kwa kusafiri kwenda UK hiyo hizo mbwembwe tu, unaenda kufanya nini? Huwezi kushindana na Simba, Simba mkubwa. Huo ndio ukweli, kushindana na Simba ni kazi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, mdogo wangu anajitahidi sana, lakini kujitahidi kwake kote itafikia hatua atarudi WCB mwenyewe, atarudi kwa Simba Dangote Platinum Diamond, atarudi mwenyewe. Nataka niwaambie atarudi mwenyewe. Moja sababu za kuambia atarudi mwenyewe ni kitu kimoja. Niliwaambia mara kwanza nilikuwa nalalamika, nilalamika sana. Sasa hivi niangalieni hata nilivyo, silalamiki tena. Mtu akiwa na njaa utajua, akishiba kashiba. Kupitia Wasafi Bet nimeshiba, kupitia Royalty Shoes nimeshiba, ndugu zangu nimeshiba. Sasa kama na mzigo hapa nitapiga kelele? Tuongee ukweli. Sasa ndugu yangu, nataka niseme kitu kimoja na hamtaamini nitakachokiongea hapa. Nawaambieni kabisa, hamtaamini ninachokiongea hapa. Tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sijui labda sio mimi. Kuanzia sasa tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sio H Baba. Na sababu za kufukuza watu ni nini? Hakuna kitu ambacho niliwaambia, kamwaga mboga mimi namwaga ugali. Hakuna kitu ambacho kakosea kama kuwakosea kaka zake. Mimi nisikitika sana kuona Q Chief kakaangu ameondoka, niliumia sana na nikasikitika sana. Kiukweli Q Chief ni kaka mkubwa ambaye ana respect kwa watu wote, hata sisi wadogo zake anatuheshimu sana. Na nikasikitika pia kuona Country Boy anaondoka. Unajua watu washindwa kuelewa, wanatoa sifa ambazo hazipo. Watu wanakuambia mdogo wako ni mkubwa sana. Kule alikotoka alikuwa na jina lingine na sasa hivi ana jina lake lingine. Hilo jina sisi ndo tulianza nalo. Nyinyi mnamuita mwanajeshi, sisi ndo tumeanza naye pale sasa kwenye mwanajeshi. Sasa kama umeanza na watu kwenye mwanajeshi, kama ulikuwa huna na uliishi na sisi vizuri, huna kweli tuliishi kwa shida, hakipo tulilala na njaa, kimepatikana kikubwa, gawia na wenzio. Sasa leo hizi njaa zilizopo kule ndio tatizo. Hao vijana wataondoka tu, na wapa wiki mbili wataondoka tu. Njaa ni kubwa. Narudia kuambia kitu. Nyama joga mimi naongea ukweli tu. Njaa itawaondoa wale vijana. Na nadhani hapa tunavyozungumza labda kama atabakiza msanii mmoja tu. Lakini nahisi kabisa wasanii wale wataondoka. Na yeye ndiye anaenda kuvunja mkataba, sio wasanii, yeye. Sasa tunataka kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi ulalamishi ulikuwa ni mwingi sana kwamba mimi nimeonewa, nimefanya hivi, nimeonewa. Sasa tuje kwenye pointi moja. Kama wewe ulionewa, mkataba wako msanii akivunja alipe bilioni 1. Na wapa sasa za ndani. Msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1, 1B. Huyo huyo alisema anaonewa, huyo huyo alisema alikuwa anadhulumiwa. Mkataba wake unasema msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Naonaga wengi mnaenda kumshambulia Diamond, lakini amkagui mikataba ya wasanii wengine. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli, msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika. Wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale? Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani. Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji?
Nyie mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli. Mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini sizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu. Kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Wewe mbona mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Kuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani? Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua H Baba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Lakini Harmonize anadai kwamba bora marafiki ambao wanakuwa nao wakati wa dhiki kuliko wale ambao wanakuja wakati ashapata pesa.
Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyinyi mjiulizi mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unatuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona hapo. Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe. Huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Mechi kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu. Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya Konde Gang, na namba ya nani katika simu yako?
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja fresh?
Nina namba za wasanii wote WCB. Simba, mimi sio mnafiki. Mimi sio lile jamaa lile linaenda mbele inarudi nyuma. Mimi siko hivyo. Juzi anaandika eti alafu bana, mimi naomba kitu kimoja jamani. Ndugu yangu wa kutoka Kigoma, uliandika ujumbe wako wa kumwambia mwanajeshi, umekosea sana. Lile neno la mwisho ulilotumia sio zuri. Kiukweli kukoseana kupo na kwenye point tuongee point. Nahisi kama cheki yangu inapata jasho. Hebu sasa nishikie vizuri. Ah, nipe tu. Hakuna kitu kibaya kama alichokifanya juzi, sio kitu kizuri kabisa. Huwezi kumwambia mwenzio maneno kama yale. Huwezi kutamka habari za kwamba eti umetembea na mama na mtoto na wewe 1 2 3. Jamani, yale maneno sasa kuzungumza. Ndio maana niliwahi kuambia mimi katika interview zangu zote, ukiona sehemu nishaye kumtukana msanii, niambie. Sina hizo.